Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you. Alleluia, alleluia.
The church has everything to do concerning what is happening in the world today. And Jesus is not going to come back for a defeated church. He is coming back for a glorious church, a church without a spot or a blemish, a church that has been able to exercise her authority here on earth, a church that is having men, praise the name of the living God, and women who are walking and moving with extraordinary power. Praise the name of the living God. Doing exploits for the kingdom of God. Praise the name of the living God. That is the church that Jesus is going to be proud of when he is coming. Praise the name of the living God. For such a church. Atakuwa anajivunia kanisa kama hiyo. The church that has been able to terrorize the works of the enemy. The church that has been able to resist the devil. Praise the name of the living God. Resisting him in your life. Resisting him in your family. Resisting him in your city. Praise the name of the living God. Hey! Can somebody declare we are going to resist the devil in Jesus' name? Bwana asifiwe sana. As we finish, I would like us to read this story of Gideon in the book of Judges, chapter 6, from verse 11, because the same deception was in the life of Gideon. Judges chapter 6, verse 11, we are going to lead up to verse 16. The Bible says, And there came an angel of the Lord and sat at an oak which was in Ophrah, that pertained unto Joash the Abiezrite, and his son Gideon threshed wheat by the winepress to hide it from the Midianites. And the angel of the Lord appeared unto him, and he said unto him, The Lord is with thee, thou mighty man of valor. Wacha tufikishe hapo, tutaendelea. I just want you to see the picture so that we can be able to move a little bit faster. Ya kwamba the Israelites now have been oppressed by the Midianites. And the Bible says that they were so impoverished by the Midianites and the Eastern peoples. Walikuwa wamefanywa masikini kwa sababu walikuwa wanangojewa wapande wakati wa kuvuna wa Midiani na mataifa mengine wanakuja, zingine wanaharibu, zingine wanalisha mifugo, wakawa masikini. Sasa malaika wa Bwana amemkuta Gideoni ili akaweze kuficha ngano. Anakaa katika ngome, in a cave. Amekuwa terrorized. Lakini wakati malaika alipomtokea Gideoni, alimwambia Gideoni, Mungu ako na wewe, wewe shujaa. Yaani Gideoni akauliza, ati Ngai hamwe nani thĩna-inĩ ũyũ wothe? Yaani Mungu ako pamoja na mimi katika hii shida, katika hii mateso ninaona. Let's go back to verse 12 very quickly. 6:12. And the angel of the Lord appeared unto him and said unto him, The Lord is with thee, thou mighty man of valor. Verse 13. And Gideon said unto him, O my Lord, if the Lord is with us, why then is all this befallen us? Maundu maya mothe aiko Ngai hamwe na ithuĩ rĩ, matũkorete nĩkĩ? Why then is all this befallen us? And where be all his miracles, which our fathers told us of, saying, Did not the Lord bring us up from the Egypt? But now the Lord has forsaken us and delivered us into the hands of the Midianites. Kama Mungu ako pamoja na sisi, verse 13 nasema, iko wapi miujiza ambayo tunaambiwa alitenda wakati wa baba yetu? Mbona sisi tunakaa hapa ni kana kwamba Mungu ako katika vitabu vya historia, haonekani? Tunateswa na maadui, tunapita katika shida. Yaani Gideon alishangaa sana. Malaika, unaniambia Mungu ako pamoja na sisi? Wapi miujiza yake? Mbona hizi shida zote zimetupata? Verse 14.
Verse 14, very quickly as we finish. And the Lord looked upon him and said, Go in thy might, and thou shalt save Israel from the hand of the Midianites. Have I not sent thee? And he said unto him, O my Lord, wherewith shall I save Israel? Behold, my family is poor in Manasseh, and I am the least in my father's house. Last verse we are going to read. And the Lord said unto him, Surely I will be with thee, and thou shalt smite the Midianites as one man. Sasa, this is what we are calling the great deception. Ya kwamba Gideoni amekaa katika hali ya mateso na sio yeye mpaka Israeli wote. Na ameamini ya kwamba this is the will of God for us. There is nothing we can do about this. We are so impoverished. We are so oppressed. But there is nothing we can do about this. This is the will of God. This is our lot. Hii ndio sehemu yetu katika maisha haya. Lakini malaika wa Bwana alipomtokea alimwambia, Bwana ako pamoja na wewe. Bwana ako pamoja nanyi, na wewe Gideoni, wewe ni shujaa. That means Mungu anaweza kuwa nasi, lakini tunapitia katika shida, tunaona mambo ambayo ni machukizo, lakini kwa sababu hatuchukui hatua ya kufanya chochote, machukizo yale yanakaa, mateso yale yanakaa, kwa sababu tunaamini haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Ama kama hatuamini mapenzi ya Mungu, tunaamini ya kwamba Ngai nĩatũtigire, Mungu alituacha na ametuacha tukae hivyo. Lakini malaika alipokuja alisema, Mungu ako pamoja na nyinyi. Iko. Yaani ako pamoja na sisi na tuko na haya mateso, ndio. Kwa sababu wewe shujaa, Bwana ako pamoja na wewe, na wewe haujakubali kuinuka ukaweze kuleta wokovu. Malaika akamwambia, enenda na hizo nguvu ulizo nazo. Yaani kumbe Gideon yuko na uwezo wa kuleta ukombozi. Kumbe Gideon, you are already equipped for this situation. And people are suffering. Do you know today, even as people suffer, there are people who are equipped. There are people who have all that it takes to bring deliverance, to bring healing, to bring freedom. There are people who are carriers of the grace, of the power that we need to bring freedom and to bring deliverance. But where are they? Wako tu hapo wamekaa tu. Wanaangalia machukizo yakiendelea. They are good people, but they are watching evil, doing nothing about it. Na wanasema that is the will of God. Let me tell you, that is the greatest deception that can ever take place, especially in the life of a believer, that God has equipped you and He has given you all that it takes to bring freedom first for your life, because you cannot go delivering others when you yourself, you are oppressed. So first you bring deliverance to yourself, and then you go ahead, bring deliverance to your family, to your village, to your city, to your nation, and to the nations of the world. That is where you can go before the Lord. And the Bible says, ask of me and I'll give you the nations for our possessions. Now that you have been faithful to stand for your life, to stand for your family, to stand for your city, to stand for your nation, ask of me and I'll give you now the nations, that you may show the nations my great power and deliverance. Hey, praise the name of the living God. Jina la Bwana lipewe sifa. Maombi yanatusaidia kufanya nini? To have dominion over time. To redeem time. Mambo yale ungefanya na miaka 30, unafanya na miaka 3. Sasa siku ya leo nataka niseme hivi, tunapoingia katika maombi, it is not a religious ritual. It is not a religious activity ambaye tumekuwa tukifanya.
It is a way of exercising our dominion. It is a way of rising and destroying the works of the enemy. Praise the name of the living God. Hallelujah. It is a way of ruling on our knees because there is power in prayer. Praise the name of the living God. You know, I said the way men rise in this kingdom, they rise through revelation. You cannot rise in this kingdom if you don't have a revelation. If you treat prayer as a religious activity, you never rise. You are going to be tired. But I know prayer, and I have given my testimony about 10 years ago. God spoke to me and he told me, I was driving home, and he told me, don't watch helplessly. Wacha kuangalia ni kana kwamba hauna msaada. You can rule this nation on our knees. Nataka nikwambie, the church has the greatest power that we have not been able to exercise. Praise the name of the living God. Hallelujah. Viongozi wetu wa kisiasa hata wakipenda hii nchi, kuna mahali hawawezi kututoa. Kuna shida hawatawahi kuweza kuondoa katika taifa hili. Kuna mateso hawatawahi weza kutuondolea. Kuna nguvu hawana. Na hizo nguvu ziko na kanisa. Hizo nguvu ziko na wateule. Lakini sisi ni watu wazuri ambao wanaangalia maovu yakiendelea, mateso yakiendelea, shida za kila aina zikiendelea, but we do nothing. Let me tell you, that is the greatest evil. Ya kwamba watu walio na mamlaka wanaweza kusema enough is enough. The Bible says in the book of Acts chapter 10 and verse 38. Acts chapter 10. Let's read that as we come to the end of this sermon. I hope somebody is going to receive a revelation. How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost and power, who went about doing good and healing all that were oppressed of the devil, for God was with him. Number one, tumeona Gideon aliambiwa, God is with you. So God can be with you. The presence of God can be with us. But what are we doing about it? The Bible says when Jesus was anointed with the Holy Ghost and power, he went about doing good. That means he was undoing the evil and healing all that were oppressed of the devil. Praise the name of the living God. That means ya kwamba tunaweza kuangalia a lot of evil around us, but we have the power to do good. Or we have the access to the power to do good. Kufungua watu ambao wanateswa na shetani, wanateswa na magonjwa, wanateswa na umasikini. Praise the name of the living God. Kufungua nchi yetu ili nchi yetu iweze kutimiza mwito wake wa kiungu. And you know, when we set our nation free to fulfill her prophetic mandate, there are resources ambazo tutaanza kuziona. Praise the name of the living God. Hata wimbo wa madeni, Mungu atafungua milango ya ufanisi katika uchumi wetu na haya madeni yote yataondoka. Praise the name of the living God. Hallelujah. And let me tell you, you have that power. Praise the name of the living God. You can bring freedom to you. I remember the number one thing that God did to my life when I gave my life to Jesus Christ. Kuna mambo mimi siwezi kusema ya kwamba nikufundishwa, nilifundishwa. Kama vile nimekuwa nikisema mambo kama ya sacrifice nilifundishwa na Roho Mtakatifu. Mambo ya dealing with foundations nilifundishwa na Roho Mtakatifu. Nilikuwa najikuta nikienda kuomba, nguvu ninalia, kulilia Mungu kabisa, because I can see the suffering from where I have come from that far, and I would cry to God. No ndalila naga umwone ngoro, itagwo kumwone ngoro. Ha? Unajua kuna ile unalianga mpaka unasikia ka kitu kengine kana hiyo ni kumaanisha umelia mpaka ukamaliza. Wakati nimelia na nimemaliza, ninasema sasa Mungu amesikia maombi, mambo yatabadilika. Nasikia kuna nguvu zingine zinakuja juu yangu. Ninasema ninakataa kufuatwa, ninakataa kuzuiliwa katika jina la Yesu Kristo. Mimi nilikuwa nafikiria nimemaliza, lakini unajua kumaliza ni kusema Mungu ako pamoja na wewe.
Gideon aliambiwa Mungu ako pamoja na wewe. Gideon akauliza miujiza iko wapi? Akaambiwa miujiza, enda ukaitafute. Mungu ako pamoja na wewe. Enda upigane vita. Enda uondoe vizuizi vinavyokuzuilia. Wacha kuangalia mambo na kukubalia ya kwamba hii ndiyo mapenzi ya Mungu. Ninakataa kuangalia mambo nikana kwamba sina msaada. Praise the name of the living God. Si Mungu akuinue kwa nguvu zake, uende kila mahali ukitenda mema. Ukienda kwa jamii yako mema yanatendeka. Mahali unakaa mema yanatendeka. Usiangalie maovu yakiendelea ukasema mimi sina jibu ya haya maovu. I've always given this example of one of our members. Aliona waganga wamehamia mahali ambapo anakaa, akasema hapa nitahama. Akatafuta nyumba akakosa. Kamwambia Bwana nionyeshe mahali nitaenda. Alipoomba Mungu akamwambia you are not supposed to run away from them. They are supposed to run away from you. Akaanza kuomba. Wakaanza spiritual warfare. But finally, baada ya kuomba na kufunga, wote wakaondoka mahali pale. Yes, sio bishop. Yes, sio apostle. Lakini kuna maovu unaweza kuangalia na ufikirie hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, na mimi sina uwezo wote wa kuleta mabadiliko, but you have all the power. You are equipped with all that it takes to bring change in your life, in your family, in your environment, especially because I know that is where it begins, because life is spiritual. It begins in the place of prayer. Praise the name of the living God. Hallelujah. Because when you unlock it in the realms of the spirit, whatever we shall bind here on earth, it shall be bound in heaven. Whatever we shall loose here on earth, it shall be loosed in heaven. Praise the name of the living God. Yesu akamwambia Petro, ye shetani nataka akupepete kama ngano, lakini nimekuombea. I have cancelled the plan of the enemy in the mighty name of Jesus. Wewe hautakosa kuwa kiongozi wa kanisa. Wewe utasimama hata kama majaribu yatakuwa kama moto. Ninatangaza siku ya leo, praise the name of the living God, that we are agents of change. Can somebody declare, I am an agent of change? Brethren, we have received delegations here. You have had testimonies. One day an MP came here from Kirinyaga kushukuru, kusema kutoka wakati mlikuja kwetu mambo yalibadilika. Praise the name of the living God. One of our pastors alienda huko, kakutana na OCPD. Kamuuliza, mbona mletangi ile mikutano mlileta hapa? Na wakati mlileta kulitulia, kulikuwa na mauaji, mambo yalikuwa yanafanyika, watu wanauana, mambo yakabadilika. We have so many testimonies from MBCI, from places where we have gone. Watu wanakuja wanasema, from the time you came here, things changed. Just imagine, na kama hatungeenda, na kama tungenyamaza tu, na kama tungesema ni mapenzi ya Mungu, watu wangeendelea kuteseka. You are an agent of change. You can bring change. Praise the name of the living God. And that change must begin with you. You must become that change first. Maisha yako yabadilike, ndio uende ukibadilisha wengine, ndio uende ukibadilisha maeneo katika jina la Yesu Kristo. I commission you in this decade, in this generation, I commission you. You are going to be an agent of change in the mighty name of Jesus. Wherever you go, you are going to bring change in the mighty name of Jesus. Can somebody say, I'm an agent of change? Mimi sio wa kuangalia tu mambo na kuhuzunika tu na kulia. Nikilia ninalia katika roho, nikilia ninalia machozi ya imani. Praise the name of the living God. Ya kusema ya kwamba this must stop in the mighty name of Jesus. The way maker is my God. He is able to make a way where there is no way. Praise the name of the living God. The unchangeable changer is my God. He can be able to bring change everywhere. And he has deposited his spirit in my life. I am an agent of change. I decree and declare there will be change in my life. There will Change in my family. There will be change in Nakuru. There will be change in Kenya. In the mighty name of Jesus, I can bring change by the power of God. Sitakaa kama Gideoni wakati Mungu anasema ako pamoja na mimi, ameniita, amenipatia uwezo. Gideoni aliambiwa, enda na huo uwezo ulio nao. Enda komboa wana wa Israeli. Hawa watu wanalia, wewe uko na nguvu za kuwaweka huru, enda uwaweke huru. Gideon anasema ile miujiza tulikuwa tunasikia zamani ilienda wapi? Akaambiwa hakuna mahali imeenda. Si wewe uko na uwezo, waone huyo Mungu wa kale akitenda kazi sasa, because he is the same yesterday, today and forever. He can do it again. Sitaki Mungu wa historia. Hey, ninataka Mungu wa sasa, kwa sababu ako na uwezo wa kutenda. Wapendwa, lazima tuamini Mungu. Hatuwezi kuangalia uovu ukiendelea, vijana wakipotea. Praise the name of the living God. Magonjwa ya kila aina, watu wanakufa, tunasema ni mapenzi ya Mungu, na sio mapenzi ya Mungu. Sio wote wanakufa ambao ni mapenzi ya Mungu, sio wote ambao ni wagonjwa. Ni kwenda kwa Ngai, mapenzi ya Mungu. Ha? Yesu alitiliwa mafuta, akaenda akitenda mema, akiwakomboa wale walikuwa wamefinyiliwa na shetani na magonjwa. Watu wanateswa na sisi tunaangalia tunasema ni mapenzi ya Mungu. Praise the name of the living God. Nchi inaharibika na tunasema sisi hatuna uwezo, sisi sio makingpin wa makabila. Praise the name of the living God. Wale wako kule juu wanaongeanga kwa TV kila siku ndio wako na uwezo. Let me tell you, you have the power. You have the authority. We serve a mighty God. Our God is a mighty deliverer. God is looking for men and women. Praise the name of the living God, who can believe him for the possibilities that are in Christ to become realities in our time. I choose to believe. I choose to believe that the God in the mighty name of Jesus I believe in, he can bring change in my time, in my generation, in the mighty name of Jesus. He can cause Kenya to become a springboard of revival in the mighty name of Jesus. He can raise leaders after his own heart, and we can bring down them that are not of him, because the Bible tells me whatever is not planted of him shall be uprooted. I have the power to overthrow in the mighty name of Jesus them that have not come from the Lord. In the mighty name of Jesus, I can stand and make a declaration that the purposes of God will not be thwarted by any man in this nation, in the mighty name of Jesus, because there is a mighty God who is able to uphold Kenya, to fulfill her prophetic mandate in the mighty name of Jesus. I cancel the agendas of men in the mighty name of Jesus, and I declare the will of God will be done here in Kenya as it is in heaven. The purposes of God cannot be thwarted in the mighty name of Jesus. Church, arise and take your position of authority in the mighty name of Jesus. Tell the devil, in the name of Jesus, I submit my life to God, and I resist you. I resist you in my life. Resist every oppression, resist every sickness, resist every arrow of the enemy in the mighty name of Jesus. Wacha kusema haya ni mapenzi ya Bwana. Resist him in the name of Jesus. You have given your life to Jesus. You are a servant of the Most High God. Resist him. Resist him. The Bible says, resist him in the faith. Kelabaganda, rise up on your feet in the name of Jesus. Rekabaganda bashanda. Rekabaganda. I refuse this deception.
Ya kukubaliana na maovu yakiendelea, na ninasema ni mapenzi ya Mungu. Nakataa kujificha kama Gideoni, na nimeitwa. Can somebody declare, I am a deliverer? I am a deliverer. Sema nakataa kunyamazishwa. Can somebody declare, I am an agent of change? I am an agent of change. I'll bring change. Hey, see my life change. See my family changing. See my city changing. See my nation changing. Because I serve a mighty God, and He has endowed me with all that I require to bring change. Shakabaganda barira, helabaganda bashata. Kataa uongo wa shetani. Kataa kutosheka. Rekabaganda bashanda. Rekabaganda. Wengine ni mashujaa hapa, lakini anataka mtosheke kwa ngome. Mnaishi maisha mabaya, hamuishi maisha Mungu alikusudia, na bado unatosheka. Unaishi katika mateso na bado unatosheka. Kataa. Gideoni aliambiwa wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Akasema si mimi ndiye mdogo katika Manase. You don't have to be the firstborn to bring change in your family. You don't have to be the firstborn. Daudi hakuwa firstborn. Joseph hakuwa firstborn. Sio lazima uwe mzaliwa wa kwanza. Weka imani yako ndani ya Bwana na utaleta mabadiliko ambayo unatamani yakaweze kufanyika. I submit to the calling upon my life, O God. Rekabaganda bashanda, rekabaganda bashanda baganda, rekabaganda bashanda baganda. I am not helpless. I am not powerless. Rekabaganda bashanda. I may not occupy any top position in the government, but I am not helpless. I am not powerless. I may not walk in the corridors of power, but I have the power to bring change. I am an agent of change. I am an agent of change. I am an agent of change. Rekabaganda bashanda. Rekabaganda bashanda. Rekabaganda bashanda. Rekabaganda rimazaya. Rekabaganda rimazeria. Rekabaganda rimazaya. Rekabaganda bashanda. Rekabaganda rimazaya. Rekabaganda rimazaya. Rekabaganda rimazaya. It doesn't matter what is happening around your life. Haijalishi nini inafanyika. Wewe sio mnyonge. Wewe sio mdhaifu. Biblia inasema kuna nguvu. Pokea nguvu ambazo uliachiwa. Pokea mamlaka ambayo uliachiwa. Uliachiwa mamlaka. Yesu alisema nguvu zote, mamlaka yote nimepewa, ninawapa. Wewe sio mnyonge. Wacha kukaa hohehahe. Wacha kukaa kama unangojea kusaidiwa kama Gideoni. Gideoni alikuwa anangojewa msaada, akaambiwa wewe ndiye msaada, wewe ndiye msaada. Wengine tunangojea msaada kwa taifa, sisi ndio msaada, sisi ndio tutasaidia Kenya. Hey yarabaganda ba reka baganda. Wengine tunangojea msaada kwa kanisa, sisi ndio msaada wa kanisa. Wewe unangojea msaada kwa jamii, wewe ndiye msaada wa hiyo jamii. Wewe uko na uwezo wa kuleta mabadiliko. Kataa uongo, kataa kudanganywa ya kwamba hii hali ni kawaida. Sio kawaida. Rekabaganda bashanda, rekabaganda rima. Wengine siku ya leo kuna magonjwa lazima iondoke, kuna hali lazima tunyamazishe hata katika maisha yetu. Lazima tuondoke katika mateso mengine, lazima tuondoke, lazima tuondoke. Gideoni, wewe ni shujaa. Wacha kuuliza Mungu ako wapi. Mungu ako pamoja na wewe. Exercise your authority as a believer. Exercise your authority. Take your place of prayer. In the name of Jesus, God is a rewarder of them that seek him diligently. Arise. Utaleta mabadiliko na kutabiria. There will be change. Let's believe God for change.
Let's believe God for change. I am an agent of change. I am a carrier of the power of God. I have all that it takes to bring change in my nation, in my generation, in the mighty name of Jesus. Neno hili Mungu amenipatia kwa sababu ametuangalia kama wakati wa Gideoni. Kuna watu wamekuwa wakiuliza, kaĩ Ngai eko? Hii corona, hizi shida tuko nazo zote. Gideoni alikuwa hapo, lakini wakati malaika alimtokea alisema, Ngai alio hamwe na inyuĩ, Mungu ako pamoja na nyinyi. Mungu ako pamoja na nyinyi. Hakuna mahali ameenda. Ngai ndathiĩte ũgeni. Mungu hajaenda safari, hata hajarara. Hajarara. Wewe unaweza ona kanisa zimejaa watu na kuna wahubiri wengi, lakini Mungu bado anatafuta watu wa kumtumikia. Mungu bado anatafuta watu wa kumtumikia, kwa sababu kuna aina ya watu anatafuta ambao wataweza kusimamia kusudi lake. Si uwe mmoja katika jina la Yesu. Gideoni aliambiwa ya kwamba si ni mimi ninayekutuma. Watu wengi wametumwa na Mungu wamekataa. Watu wengi wameitwa na Mungu wamekataa. Watu wengi Mungu anataka waachilie imani, awatumie kwa njia isiyo ya kawaida. Wanaanza kujidharau, wanaanza kusema kama Gideoni, mimi unajua mimi ndiye mdogo katika Manase. Mungu haangalii udogo wako. Ha? Mungu haangalii udogo wako. Muamini, anasema ni mimi ninayekutuma. Ni mimi ninayekutuma. Sio lazima wewe ndiye firstborn katika jamii. Daudi hakuwa firstborn. Joseph hakuwa firstborn. Sio lazima wewe ndio uko na masomo makubwa ndio Mungu akutumie. Hapana, unaweza kujitoa katika unyonge wako na udhaifu wako, for the power of God is manifested in weakness. In your weakness, God can show himself mighty on your behalf. Oh my God.